Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unameremeta, unawaka, unang'ara na ukiwa imara. Pia nakiri kupokea wakufunzi wa Mwenge wa Uhuru 2024 wakiwa watatu na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava wakiwa salama. Mwenge wa Uhuru wilaya ya Kibiti utakimbizwa kilomita 83.7 na utakwenda kuweka mawe ya msingi mawili, utazindua miradi minne na utatembelea miradi mitano nane. Jumla ya miradi 15 itatembelewa na Mwenge wa Uhuru yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4.
Ni mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Joseph Colombo wakati akipokea Mwenge wa Uhuru wilayani humo wakati wa makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Goele. Miongoni mwa miradi 15 iliyotembelewa na Mwenge wa Uhuru wilayani Kibiti ni pamoja na nyumba ya kulala wageni ya Top 5 ambayo ilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 ndugu Godfrey Mzava alimpongeza mwekezaji huyo na kusema ni ndoto za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha sekta binafsi wanawekeza bila shaka.
Umekuja kuona namna ambavyo wilaya yako unayoisimamia imeendelea kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji na wananchi na wafanyabiashara waendelee kuwekeza katika eneo hili. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufungua milango kwa wawekezaji na watu wa sekta binafsi kuendelea kufanya kazi ndani ya nchi yetu na kutoa mchango wao kwa ajili ya taifa hili kupitia mfumo wake wa ushirikishwaji na ubia kati ya sekta binafsi pamoja na sekta hii ya serikali ambayo inaitwa Private Public Partnership kwa Kisukuma. Kwa hiyo hapa napo tumeona namna ambavyo mnatafsiri maono hayo. Ndio maana hao wenzetu wa Top 5 wakaona kwamba eneo pekee la kufanya uwekezaji ni ndani ya wilaya yetu hii ya Kibiti. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wataendelea kufanya biashara zao, wataajiri watu, lakini pia watalipa kodi, serikali itapata, watu wetu watapata ajira, lakini na wenyewe pia watapata uchumi kwa ajili yao wenyewe. Mwenge wa Uhuru utafungua stroke kuzindua mradi huu ili hizo shughuli sasa ziendelee kufanyika na watu ambao wanahitaji kuwekeza basi waje Kibiti, kwa sababu wewe umeendelea kusimamia mambo haya.
Hoteli yetu kwa ajili ya wageni, na vile vile ameridhika na uwekezaji uliopo katika wilaya hii ya Kibiti pamoja na kukagua vyumba vyote, na pia ameridhika. Kwa kweli tunamshukuru kwa kuweza kuzindua hoteli yetu kwa ajili ya kuweza kutoa huduma katika wilaya hii ya Rufiji. Kwa kweli tunawakaribisha sana Top 5 Lodge kwa ajili ya malazi pamoja na chakula na burudani zote ambazo binadamu anastahili kuweza kuzipata. Na hapa ndo kitivo cha burudani pamoja na malazi mazuri. Mtu yeyote tunamkaribisha ambaye anayetoka katika pande yote katika nchi yetu ya Tanzania aweze kufika kwa ajili ya kuweza kupata malazi pamoja na chakula na vinywaji bila wasiwasi wowote.
Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka hapa wilayani Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.